Praise the Lord. Wale ambao hatujasalimiana, wale wako YouTube, hamjambo, Bwana asifiwe. Karibuni tuweze kubarikiwa pamoja. Waefeso Jeriboro tutirigaine. How are you, my sister? Praise the Lord. Dimere Mweni, praise the Lord. Waefeso 6 mstari wa 10. Nataka kunena ya kwamba vita hii tutashinda, maana kile watu wanastahili kupewa dakika hii, kile ambacho watu wanastahili kuelezewa kwa nyakati ambazo tunaishi ndani yake ni neno la kuwatia nguvu, sio sarakasi ya miujiza isiyo na njia. Wakati huu watu wanastahili kutiwa nguvu katika neno na kuambiwa ya kwamba katika hali ya kutiwa nguvu unastahili kuishi na njia hii, na tutashinda. Stella K Mwirigi, na tutashinda. Wacheni niwaambie, Mia Elizabeth Kang'ethe, tutashinda. Stella Wamoyo, utashinda. It doesn't matter the situation ambayo nimekusarau, utashinda. Mutigakue ngoro na mutikenderio guoya, mutikagure guoya ucio urendio, mutikagure Ruthi Njoroge tafadhali. Turashinda, ni turatoria, tunashinda, yani tunashinda. Kuna upepo hapo inasumbua, mniwie radhi. Haleluya! Ni wangapi wanasema tunashinda? If you have got no doubt, kama hauna doubt, let me see wale wanasema tutashinda. Ndekwa hena heho. Hey. Ya maguru magatura. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Shika vizuri. Yaani tukiwa na uwezo wa nguvu za Bwana tutazidi kuwa hodari hata wakati ambapo mambo yanazidi kuwa mazito. Sasa hii stand nayo inasumbua na ni mpya. Vitu ya China ni fake sana bwana. Praise the name of the Lord. Mzidi kuwa hodari katika Bwana. Martin Ngatia, tutazidi kuwa hodari katika Bwana, na kitu ambacho tunazidi kufanya, tunazidi kuomba bila kukoma. Usikilize, tunazidi kuomba. Magi long life, wale wameinua mikono, Mungu awabariki. Hori Mongai, tunazidi kuomba bila kukoma, maana kile ambacho kitatusaidia ni kuwa hodari katika Bwana, maana atutiae nguvu yeye bado yuko na nguvu. Ndoragwo nĩ hinya. Mobi John, ndoragwo nĩ hinya. Atutiae nguvu bado yuna nguvu zake. Maandiko inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo katika nguvu zake kuna uwezo, kuna uwezo wa kutuokoa Isaac Njao, kuna uwezo wa kutuinua, kuna uwezo wa kutubariki, kuna uwezo wa kutuponya, kuna uwezo wa kutishika na mkono na kutuelekeza katika mahali ambapo tunapaswa kufika. Oh, haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Tutazidi kuwa hodari katika Bwana, tutazidi kunyenyekea, tutazidi kutafuta utakatifu, tutaishi kwa kweli na haki ya Mungu, tutazidi kutenda vile ambavyo neno lake Baba aliyetuita linavyotuarifu tukaishi na kutenda, haijalishi. And that's why mimi huwa nakwambia mambo yote mimi huyachukulia na kuyafanya bure, lakini nikiwa na nguvu na uwezo wa Bwana najua ya kwamba hakuna kitu na hakuna njia siwezi kuipita, maana ambaye ananiongoza ni Mungu mwenye kufanya bahari likawa njia.
Kwa hivyo hata mahali ambapo kunaonekana kuna giza, mahali kunaonekana ya kwamba hatuwezi tukapita, mahali ya kwamba kunaonekana hakuna uweza, mahali kunaonekana giza limeroana, mahali ambapo tunanenwa sana, katika mahali pale tutapita, tutashinda kwa sababu ya uaminifu wa Bwana. Na ndiposa injili hii tunayoihubiri, tunaihubiri kwa ustadi sana, tukisema ya kwamba hata kana kwamba dunia ikae namna gani, hata kana kwamba ripoti ya kifo itolewe kesho, tutazidi kukaa katika njia za Bwana. Atukuzwe Mwokozi. Haijalishi ni wapi tutakapopokea, lakini kuna njia. Niliona watu wanasema ati kuna dawa ya minyoo inaponya korona. Mchunge sana, msipoteze pesa yenu katika kweru, kama vile watu walipoteza pesa yao na kweru. Uponyaji uko katika Bwana. Kama inaponya sawa sawa, lakini kabla ya kunywa ile dawa usubiri daktari, usubiri serikali idhibitishe na iseme ya kwamba dawa hii ambayo ni ya minyoo inatibu korona, na ukikunywa unapona, na ukikunywa hauwezi kushikwa na korona. Ungoje sana. Asante sana mchungaji Charles Kinuthia. God bless you. Unasikia? Usikimbilie. Maandiko inasema nyakati za mwisho kutakuwa na mambo. Usisikie uponyaji uko namna hii ukimbie. Usikie namna hii ukimbie. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kuishi katika njia za haki na njia za ukweli. Jewere, usimame katika utakatifu, usimame katika haki ya Mungu. Yeye ambaye anatuambia tuzidi kuwa hodari katika Bwana, ana suluhisho ya mambo ambayo tunayapitia. Pengine kuna ndoto ulikuwa nazo, usikufe moyo, ni mapema sana mpendwa. Tuko Januari, tuko mwezi wa tatu. Tunaelekea kumaliza mwezi wa tatu. Wengine wameanza kukufa moyo, wameanza kusema mwaka huu inaonekana kulifungwa kama Easter na Uhuru amefunga tu Easter. Inaonekana mwaka huu utakuwa mwaka mwenye magumu mazito, mipango yangu haitatimia. Mimi nimekuja kukanusha na nikwambie ya kwamba mwaka unapokuwa mgumu, unakuwa mgumu kwako, lakini kwa Mungu sio mgumu. Ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kukata njia, ana uwezo wa kukushika na mkono, ana uwezo wa kukwambia njoo mwanangu, tunapita katika hii njia. Yote ambayo unayatarajia na nimekuja kukwambia yatatimia kwa uwezo wa Bwana. Kama ulikuwa na ndoto ya kununua gari, usianze kuweka doubt. Ni mapema sana ukianza kuweka doubt ya kwamba nilikuwa na matarajio ya kufanya hivi, nilikuwa na matumaini. Unajua hiyo dawa ya minyoo niliona inauzwa 1000, 1000, na ni dawa inauzangwa 50 shillings. Nyinyi unajua mjuangi mambo. Enda baka kwa nini? Uende kwa Facebook wall ya BBC utapata hiyo ripoti hapo. Dunia hii tunayoishi, watu wale watakaokosa ufahamu katika Bwana, wapendwa, hawataweza kuyakula mema yaliyo ya nchi. Hatubanduki, hatuondolewi, hatubabaishwi. Taifa hili liko katika mikono ya Mungu. Viongozi wako katika mikono ya Mungu. Wachungaji tuko katika mikono ya Mungu. Wanasiasa tuko katika mikono ya Mungu. Wacha nikwambie wewe ambao unanisikiliza, usikufe moyo. Tunashinda. Na mwaka huu, let me tell you, vile ambavyo neno la Bwana lilisema, we are not alone. Koi Mwabil, Jane Kanuthu, tuko na malaika ambaye ametushika kwa mkono wake. Tuko na malaika ambaye anatuongoza. Tuko na malaika ambaye anatuambia tupite njia hii. Nataka nikuambie, zile ndoto mko nazo, zile ndoto niko nazo mie, zitatimia. Usidoubt. Kile kilifanya Petro ameitwa na Mungu, ametoka ndani ya marikabu ya mashua, amepita juu ya maji. Kile kilichofanya akazama, amen. Kile kilichofanya akazama ni sababu ndani yake aliingiza kitu kinaitwa doubt. Kaanza kujiuliza, ai, na kweli ni mimi napita juu ya maji? A lot of people, kile kitafanya tuna fail, Mayor Elizabeth, kile kitafanya tuta fail, sababu a lot of people wameanza kudoubt, wameanza kulaani mwaka. Mwaka ulitabiria, wameanza kulaani.
Neno la Bwana limesema ya kwamba katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Hebu sikiliza mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha za vita. Hebu nirudie mstari wa 11. Inaonekana kuna mtu hajasikia. Vaeni silaha zote za Mungu. Kuna silaha ambazo tumepewa na Mungu, na Mungu anajua vizuri silaha hii ambayo nimewapea ni za kuweza kupigana vita, ndiposa muweze kumshinda shetani. Siku ya leo nimekuja kukwambia ni lazima tuvae silaha za vita. Watu wengi waliweka chini, wengine maigire matharaita ma mbara. Watu wengi kwambia hii stand inasumbua. Bwana asifiwe. Watu wengi silaha waliweka chini. Watu wengi ambao tuko nao silaha waliweka chini. Na ninakwambia vita hii hauwezi ukashinda bila hizi silaha. Kwa sababu mnayepigana naye hata yeye ako na makombora. Na silaha ni namna gani? Biblia imesema tuweze kumshinda shetani. Ni lazima jambo la kwanza, wale walioweka utakatifu chini. They are those people. Waremi mwaragania. They are those people ambao walichukua utakatifu. Na muache ninene hapa. Munipe ruhusa ninene hapa. Kuna watu walichukua utakatifu, wakaweka utakatifu chini, wakaanza kuishi maisha ya kawaida pasipo na utakatifu, pasipo na kuogopa Bwana. Ai, na hapo ndipo shida imeanzia. And that's why wakati ambapo tuliweka vita, silaha za vita chini, shetani akainuka, akaanza vita, akanyorosha wachungaji, akanyorosha wazee wa kanisa, akanyorosha wasichana, akanyorosha wamama, amenyorosha taifa, amenyorosha dunia. Sababu vita ziliwekwa chini. Wale ambao ni gatekeepers, wazee wa Kisuguu, in the spiritual realm, kuna wazee wa Kisuguu, esisisa, wale watu ambao huwa mnatazama movie, sinema za kijeshi. Sijui kama kule kwenu wale ambao mko Ulaya, sijui kama mnaelewa mzee wa Kisuguu ni kusema namna gani. Wazee wa Kisuguu ni kusema ya kwamba ukiingia katika kambi la jeshi kuna kanyumba kana kuanga kamejengwa na chuma, ni chuma peke yake, na kamejengwa kameenda juu sana, kako kule juu ya nyumba zote, na yule anawekwa pale juu anawekewa machine gun na anapewa kitu inaitwa binoculars. Na most of the time wanaweza kuwa waine, mmoja ameangalia pande hii, ndiposa adui atakayetoka na pande hii ang'ang'ane naye. Mwingine amepewa pande hii, amepewa binoculars na amepewa machine gun, kuna shotgun, kuna mwingine amewekwa pande hii. Yani katika pande zote nne kumewekwa wazee wa Kisuguu. Unaelewa? Kama unaelewa mzee wa Kisuguu, kama unaelewa Kisuguu uniambie. Wakati nilikuwa natangaza sinema nilikuwa napatana na hayo mambo ya yule mzee wa Kisuguu. Ni mraji tore ndirauga, kuna mtu ambaye anaelewa vile nasema. Wale wazee wa Kisuguu in the spiritual realm walienda wapi? Those people ambao walikuwa wanagada dhambi, ukiona unatoroka. In the spiritual realm dhambi inafyetuliwa, haungependa kuona dhambi. Wakati huyo mtu aliweza kumalizwa, Aliweza kuondolewa katika ulimwengu wa kiroho, dhambi ikaingia katika kanisa. Maana mzee wa Kisugu aliyekuwa anaangalia dhambi, ambaye ni malaika, ambaye alikuwa anaangalia dhambi isije ikaingia katika nyumba ya Bwana, alifukuzwa, alitolewa mbio. Hivyo kanisa likageuka kuwa ni kana kwamba tunaweza kutenda dhambi, tunaweza kufanya mambo yote vile ambavyo tunataka kufanya, kwa sababu hakuna mtu anakuuliza wakati ambapo unakata kauli ya kutenda dhambi na kutenda maovu na kutenda mambo yasiyofaa. Nataka kanisa la Pillar of Heart Worldwide tukaweza kurudisha spiritual watchmen ndani yetu, tukazirudisha ndani ya kanisa. Wakati ambapo tunaona dhambi, tunakemea dhambi na tunaita dhambi, na ndiposa tuweze kuchukua hizi silaha za vita tukaweza kujivika, na tutakapozivaa, haleluya, tutakapozivaa na kuambia mambo itabadilika. Wapendwa, tunashinda kwa sababu ni lazima tuangushe yule ambaye tunayebishana naye, na ni maroho, ni mapepo, ni muovu shetani. Ni lazima tukamwangusha, tukamkanyangia chini ya miguu yetu, na zaidi ya kumkanyangia na kuambia tutaibuka na tarumbeta, tukipuliza tarumbeta, tukisherekea, tukisema ndio, sisi ni zaidi ya washindi, ndio tumeweza kushinda, ndio we are more than conquerors. Nataka nikwambie siku ya leo wapendwa, silaha za vita zile ambazo tuliweka chini tuziinue na tuzivae tena pasipo kufa moyo, pasipo kufa moyo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sisi ni zaidi ya washindi. Unajua watu wengi, najua masiku ambazo tunaishi, a lot of people hawataki kusikiliza ukweli. A lot of people hawataki neno la kuwakomboa. A lot of people hawataki neno la kuwakemea, lakini neno la ukweli na kuwakemea ndilo litakalofanya tushinde. Maana unapokemea mtu, anapojua dhambi zake, hapo ndipo anaporudi katika njia za Mungu. Na anaporudi katika njia za Mungu, mpendwa, mienendo na tabia alizo nazo za mabaya, za uovu, kupita katika njia isiyofaa, kujichanganya na maneno yasiyo mazuri, anapoacha mambo yale, Mungu anamsamehe. Watu wanataka asali na siagi na mkate na mayai, hawataki kula sima ya kusiaga. Mbali mimi niko tu na sima ya kusiaga. Watu wanataka tu neno ya unabii, wanataka tu maneno ya kinabii, na hiyo unabii ndio imepoteza hii dunia, ndio imepoteza hii Kenya, ndio imepoteza boma za watu. Maneno ya kinabii, unataka tu maneno ya unabii. Utatolewa unabii namna gani wewe na mchafu wa moyo, mchafu wa dhambi, umezungurwa na mambo yasiyofaa Mungu? Mpendwa, tega sikio lako nikwambie, tutashinda hii vita tutakaporudi katika njia ya kuvaa silaha zote za vita tuliyopewa na Mungu, tukaziweka chini, sababu tuliona hakuna vita, tukarelax, tukarelax. Wanajeshi wanaporara, wanajeshi wanaporara, wale walinzi wanaporara, wanasema ya kwamba hakuna maadui, wanaanza kushikwa na usingizi. Wakati tu wamelala, wakati tu wamelala, adui anaingia. Wakati ambapo tuliweka vitu za kupigana vita, tukaweka utakatifu kabati, tunavaanga Sunday na tunalia sana machozi tukitubu, tunalia machozi. Ona andũ makĩrĩra kanitha ndũgecirie nĩ kũhonoka mahonokete, nĩ mawaganu marĩa mekĩte wiki ng'ima, nĩ gwĩtukania metukanĩtie, maririkana rĩu nĩ kũrĩra mararĩra, mararĩrio nĩ waganu, na angĩ mararĩrio nĩ kũmici waganu ũcio makawĩke rĩngĩ. Tuoire indo cia mbara cia Ngai tũkĩiga thĩ, nake rĩu thũ ĩkĩarahũka, thũ ĩkĩarahũka. Tũngĩgateng'erera matharaita Nĩ twatakirwo, tumeshikwa. Mary Muthee, unasikia? Tuliweka vita chini, tukaweka neno chini. Sasa adui akatukuta. Kabla ya tukute, ati tunachukua Biblia tunasema lishwa. Tunasema lishwa, lakini ndani yetu hakuna kitu. Shetani anasema lishwa, sisikii. Nataka niseme hivi. Nataka nikuhimize ya kwamba tunashinda, sababu wakati huu ni wakati wa kuchukua vita, tupigane na tumweke chini, maana tumepewa silaha za kupigana. Maandiko inasema ya kwamba, praise the name of the Lord. Biblia inasema hivi katika mstari wa ngapi? Mstari wa 11 tumesoma, tusome mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Unasikia? Tunapigana na mapepo na majeshi makubwa sana yaliyo angani. Na sasa nikuulize wewe, utaweza kupigana namna gani na kitu ambacho haukioni? Sababu ulitoka katika roho, na ukiwa katika roho ndiposa utaweza kuona majeshi yale yako kwa anga jinsi yalivyo. Ulitoka katika mwili, ulitoka katika roho ukaenda katika mwili. Wakati vita ya kiroho itakuja, niambie utashinda namna gani? Njĩra ũrĩa ũngĩhotana. Reke itwaragie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ. Wacheni tuongee neno la Mungu jinsi ilivyo. Vita ile ambayo tunapigana ni vita ya kiroho, na unasikia ni majeshi na maroho na mapepo, na hayo mapepo tunayapiga kwa sababu tuko ndani ya roho. Na sasa sababu tulitoka ndani ya roho tukaingia ndani ya mwili, wakati ambapo vita ya kiroho itashuka, tutapigana namna gani? Hapo ndipo shida ilipo. If we want to win this battle, Liza K. James, kama tunataka kushinda vita hii, ni lazima turudi katika kiroho, na tutarudi katika kiroho tukiwa na utakatifu. Tujivike utakatifu na tujivike ukweli. Uongo ambao tunadanganya, maneno ambayo tunaongea yasipo na ukweli, utakatifu ambao tuliweka chini, lazima sasa tuutafute. Kwa sasa kile ambacho tunastahili, ambacho ndiyo silaha ya kupigana, ni ukweli na utakatifu. Hey, hey. Saa hii hatuhitaji baraika baraika kulisiva, hatuhitaji kantabirakeli ya kulibai, hatuhitaji hizo vitu, hatuhitaji kufinywa ulimi tukitolewa mapepo. Huu sio wakati wa kutoana mapepo. Wakati huu ni wakati wa ukweli na utakatifu, wakati ambapo tutajifunga zile vitu katika ulimwengu wa roho. Hii vita ambayo imenoga mno, hii vita ambayo imetulemea, hii vita ambayo inatumaliza, hii janga ambalo limetutia katika maombolezo, tutashindana wakati tutarudi katika ukweli na utakatifu. Ndimwĩraga mũno, mimi najua gĩthomo ta gĩkĩ gĩtiendagwo. Mimi najuanga, mimi najuanga, mimi najuanga mahali ambapo ukweli huko. Wale mnapiganga mapasta, kwanza wekeni silaha za kupiga mapasta chini, wekeni hizo mabuduki na mapanga, correct them, ziweke chini, peleka ndani ya store. Hata wewe chukua utakatifu, chukua ukweli, simama katika pengo, tuingie katika ulimwengu wa roho, tupigane na vita hizi, tutwangane vita hii, na kuambia tutashinda, na kuambia tutashinda. We only need righteousness and truth so that we can win the battle. Na kama sio hivyo, tutazidi kunyoroshwa, tutanyoroshwa, hatujanyoroshwa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mbara ĩno nĩ ĩrũrire mũno, hii vita imekuwa kali sana, no gũtharia ũratharia, gĩtharia kĩahota kũrũa mbara ya kĩroho.
Amen. Sitaki niwaweke sana, maana naweza kuwa nahubiri neno ambalo ni kero sana kwa wengi. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani. Sikiliza vizuri. Ukweli ambao ninaunenea, ukweli ambao ninautafuta, ukweli ambao nitazidi kuunena ndio huu. Mstari wa 14, basi simameni hali mumejifunga kweli viunoni. Msimame mkiwa mmejifunga nini? Ukweli. Wacheni tuongee ukweli. Leo hii ni watu wangapi wanasimama na kunena ukweli katika kanisa? How many? Kama ni wachungaji, hatujuangi mahali pa kuongea na mahali pa kusimama na ukweli. Hatujuangi mchezo. Arĩa me mũcenio magitarwo ũtaragwo hau na wĩ mũhunjia. Akinyi ũhoro magitarwo ũtaragwo hau na wĩ mũtungatĩri. Imagine nginya mbara-inĩ cia kanitha mũkorage njikarĩtio thĩ ngĩcirithio nĩ athuri tondũ ndaremirwo kwĩmenya, nilishindwa kujielewa. Na wacheni niwaambie, I was telling people on Sunday, kuna mahali tulikuwa tumeketi na marafiki zangu mahali, sababu watu wanafikirianga hii habari ni mchezo. John Ole Maina, watu wanafikiria kuhubiri ni mchezo hii. Wapendwa, natumai mimi Mungu amengenipa kazi jingine. Usifikiri kujua kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo umehitimu kuwa mchungaji. Kuna kazi kubwa sana mbele, kazi kubwa, kazi ngumu hii, kazi ngumu hii. Hii ni kazi ngumu bwana, kazi ngumu sana hii, nakwambia. Afadhali unakuwa mwanasiasa, unapewa security, unatembea gari nononono, na mwisho wa mwezi unalipwa vizuri sana, na unapewa mpaka pesa ya kujenga nyumba na kufanya nini. Hii ni kazi ngumu sana. Hii ni kazi ngumu mno hii. Bwana asifiwe. Wakati ambapo biashara ilitoka sokoni ikaingia kanisani, hapo ndipo kweli ilitoka. Maana siwezi kusimama na kusema ukweli, maana nikisema ukweli hamwezi kununua kareda ila ninawauzia, hamwezi kununua mchanga. Imagine watu wamefika mahali kwa kununua, ati kama unataka kununua shamba ukuje na 5,000 uzue mchanga na bag. Wacha nikwambie ndugu yangu, mambo ingine wacha upuzi. Hata wewe ufikirie kichwa chako. Hata wewe ufikirie kichwa chako. Simama. Hivyo ndivyo Biblia imenipa mamlaka. Simama, jifunge ukweli kiunoni. Wale watakaojifunga ukweli, nakwambia mwaka huu mtaona mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wale watakaojifunga ukweli katika viuno vyao. Jackie, God bless you ukiwa kule maeneo ya Banana. God bless you so much. Na usalimie mama. Wale watakaosimama na kujifika ukweli pasipo kuogopa, wasimame waongee ukweli, wahubiri ukweli, wachaneni na dhambi, mtubu, toketi katika miujiza ambapo haipo, na kuambia wataona, mtawaona katika vita hii, lazima watashindana. Wanajeshi ni wengi wanaenda katika vita, lakini wale ambao wanarudi ni wachache. Wale wengine wanatekwa nyara, wanakuwa POWs, prisoners of war. Wale wengine wanakufa, wanazikwa. Wale wengine wanarudishwa. Kuna wale ambao hata hawana ujuzi ulio mkubwa, lakini wamesimama Katika hali ya mafundisho waliofundishwa na waliowafundisha, watakaposimama wanashinda. Nataka nikwambie wale mtakaosimama, kama vile Biblia imesema, ujifunge ukweli katika kiuno, utashinda. Mimi najua nitakuwa moja wa kushinda. I am one of those people. I am one of them. I am one of them. I have got no doubt. Na nimekwambia sarakasi zote zisimame. Niliona mwingine sarakasi ingine ati anatoa nyoka. Yaani ile upaga niko hapa hata mpaka Mungu anakasirika. Mpaka Mungu anaweza kasirika harare. Na maandiko inasema hararangi. Sijui kama mliona hiyo kitu. Ete mama linatoa nyoka kwa mdomo. Na wengine wamepanua tu macho hapo kanisani ujinga. Nyoka itakaa namna gani kwa mwili wa mwanadamu? Kwani wewe hauwezi kufikiria? Katika historia yote ya Biblia hii tunasoma, in the whole Bible from Genesis to Revelation, ni wapi umeshasoma ati kuna mtu alikuwa na nyoka ndani yake? Ni wapi umeshasoma? Mliona hiyo kitu ama ni mimi peke yake ninanena mambo ambayo nisije nikanena mambo ambayo sina ufahamu yake? Titoa nyoka. Hii ni upumbavu. Sasa tutashinda vita namna gani wakati wengine wanatoa watu nyoka kwa mdomo, nyoka za uongo, na vita katika anga limenoga kunoga? Ni wangapi watapigana vita tusiporudi katika ukweli na haki? Tuzivike utakatifu katika kiu. Na sasa unajua hapa nikileta mama hapa ako na nyoka, utapata wale watu wako hapa ni 20,000 wanatuangalia. Nilete tu mama fulani hapa. Nilete li mama fulani tu. Lianze kutoa nyoka hapa na lizard. Lianze Ngai. Ndima mwathani ndwionagira maundu maingi wi kuria iguru Ngai. Riu Ngai aroraga andu angi akauga ah ni niĩ ndũngire. Hey. Na mnauliza vita mbona hatushindi? Tutashinda. Tutashinda wapendwa. Wale watakaosimama na ukweli, we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi na tutashinda, maana sisi hatushughuliki na mambo mnayoyatenda. Dakika za mwisho, Biblia inasema vizuri sana, mtawajua kwa mazao watakaoitoa. Jambo la kwanza tumesikia, tujivike mshipi wa haki wa kuongea ukweli. Biblia inasema ya kwamba, mstari wa 12 unasema hivi, kwa maana kushindana kwetu tulikuwa mstari wa ngapi? 14. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kifua chenyu mkivike na haki ya Mungu. Tukivike na haki ya nani? Ya Mungu. Bila sema hivi, na kufungiwa 15, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Katika hali ile, mishale hii tunayorushiwa, maandiko inasema tutaizima. I declare kwa wale ambao watasimama na ukweli, wale mtasimama na haki ya Mungu, wale mtasimama katika utakatifu, katika kweli, pasipo kuogopa, najua ya kwamba hii mishale ya muovu tutaweza kuizima. In Jesus name. Can somebody say amen? Tutaweza kuizima mishale hii ya aliye muovu, sababu kila mara Isaac Njau, kila wakati, kila usiku na mchana, kile ambacho anafanya ni kurusha, ni kurusha, ni kurusha, ni kurusha, anarusha mishale, na ndiposa mishale hii ikatuangamiza.
Utakaposimama kwa maneno ambayo tumeyasema, tumeyasoma katika Biblia, hakuna mshale wa ugonjwa utakao kuweza. Utakuja utauvunja. Mshale wa mabaya utakuja utauvunja. Mshale wa kuzingiziwa, mshale wa kuelekezwa katika mambo ambayo hayapo, na kuambia kwamba utakuja na kuizima, because our God is so faithful. Sema amen. Sema amen. Sasa pale nilikwambia tutashinda na kusimama, ndio hapa. Biblia inasema ya kwamba zaidi ya yote mkitiwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Oh, napenda hapa sana. Watakatifu wote. Mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa fumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili ambayo kwa ajili yake imani ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Basi ninyi nanyi mpate kujizuia habari zangu ni hali gani? Ni hali gani? Tikito ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, utawajulisheni mambo yote ambaye nampelekea kwenu kwa kusudi hilo lilo, mpate kujizuia habari zetu, naye awafariji mioyo yenu. Amani na iwe kwa ndugu na upendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba kwa Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kutoharibika. Tutashinda. Mambo machache sana unastahili kuyafanya ni kukaa na utakatifu, kukaa na kweli ya Mungu na kukaa na haki yake. Wapendwa, na kwa sababu nyakati na majira hayajulikani, na kuomba hata unapoona ni kana kwamba Mungu amekawia sana, amekolea sana bila kurudi, usitoke katika utakatifu, maana haujui si dakika wala nukta. Utakapotoka katika utakatifu, haielewi kama kwamba nyakati hizo ndipo mwana wa Mungu atakapofunuliwa. Wapendwa, tukae katika utakatifu. Asante sana Bishop BK Enkere kutoka kule UK. Mungu akubariki. Unasema hakuna mshale utakaoniguza. Amen. Hivyo ndivyo tumesikilizana siku ya leo ya kwamba hakuna mshale utakaotuguza. Tuko na utakatifu, tumejifunga haki. Kweli ya Bwana inatuongoza. Utukufu wa Bwana uko juu yetu, neema yake iko juu yetu. Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi, in Jesus mighty name. Baba ambaye alituita, Baba ambaye ametusimamisha, Bwana ambaye alituhukuru, lazima atatushindania. Wapendwa, ni kwako nami ni kwangu kusimama na utakatifu, ngoja haki na kweli ya Mungu. Zaidi ya yote kutumai na kutaraji aliyekuita, maana hakukuita kwa makusudi yaliyo mabaya, ila hali tu alikuita kwa makusudi yaliyo mema. Wewe ni zaidi ya mshindi. Usikufe moyo, usikate tamaa. Sisi ni zaidi ya washindi, in Jesus mighty name. Nataka tuombe. Inua mikono yako tuweze kumshukuru Bwana. Inua mikono yako, nataka tuombe. Hallelujah. Inua mikono. Nilikwambia ishara ya kumuinulia Bwana mikono si kwamba unamuinulia mwanadamu, la hasha. Unamuinulia Baba aliyetuita, aliyetuumba, aliye na nguvu na uwezo, mamlaka zote zi mikononi mwake. Hebu tushukuru. Asante kwa mikono hii ambayo imeinuliwa mbele zako Baba. Hebu tazama, wameinua ishara ni kana kwamba Mungu wa majeshi wamekata kauli iliyo njema, kuishi na utakatifu, Na hakuna mishale itakayotuweza. Mikono hii imeinuliwa mbele zako, na kuna wengine hawajainua kwa sababu ya kazi wanayofanya. Ninaomba ya kwamba uwalinde kutokana na mishale yote ya adui na ugomvi wote ya yule muovu, uwaokoe. Neno lako likadumu ndani yao. Zaidi ya yote, malaika aliye mlinzi, Baba, ukazidi kuwawekea, wapiganie, washindanie, wacha utukufu, wacha baraka, wacha kibali, wacha heshima ikazidi kuwa juu ya watu wako. Ni asanti sababu una uwezo na una nguvu. Baba uliyetuumba, una mpango ulio mkamilifu juu yetu. Bariki wapendwa hawa pamoja na familia zao na watoto wao na wazazi wao na ndugu na dada waliozaliwa pamoja nao na matajiri wanapofanya kazi, hata wale nurses, madaktari wanapofanya hospitalini, uwalinde, uwazuie, uwape siku nyingi za kuishi na kuhudumu kazi wanayoitenda. Na nena baraka wachungaji walio hapa, askofu wetu Bishop BK, umbariki Bwana na mtende mambo mema, pamoja na Meya Elizabeth wakiwa kule London. Baba, bariki wa Kenya wote wale tuko nao mahali hapa, wale walienda nchi za mbali kutafuta riziki. Naomba mwaka huu ukawa mwaka wa baraka kwao, mwaka huu ukawa mwaka wa neema kwao. Haijalishi vile dunia inatangaza, bali wale ambao wamesimama na kweli na utakatifu, utatushika hadi tamati ya safari hii. Ulituambia hatuko peke yetu, kuna malaika kiongozi uliye Baba, tupa tuongoze katika hali ndoto na matarajio yote, naomba zikatimia juu ya wapendwa hawa. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina. Hallelujah.